Nimefarijika sana sana sana. Bilioni 20 kwa miaka mitatu si mchezo mchezo.
Hela nyingi sana hiyo.
Si mchezo mchezo, sio mchezo mchezo. Hili ni jambo la faraja, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Simba Sports inaonekana timu yetu mabibi ndo anatawala. Yule Jeruti alikuja na bilioni 30 na kitu kwa miaka ile, kwa miaka mitano kitu kama hivyo. Huyu naye kaja tena na bilioni 20. Kwa kadri siku zinavyokwenda naona imibibi inaongezeka. Kwa hiyo Simba Sports imibibi kwa ukubwa wetu wa Simba Sports naendelea kufarijika, naendelea kufurahi, mzee wa mipasi milioni.
Bila shaka ile video ambayo imepostiwa jana ya kwamba mnaanza usajili wa msimu wa 2025-26 itakuwa linaenda vizuri sana kwa sababu mzigo unazidi kuingia kwa mnyama Simba.
Kwanza niwapongeze kitengo changu cha habari. Jana ile sikutegemea. Yaani ukiangalia kwa haraka haraka ni kama uone vizuri, unaona hapa pamekuwaje? Kuna dada niliona kama kuna picha yake pale imewekwa ile pap, mara ikawa kama imetolewa ile. Mara si mtu kazama hivi kaenda kuzamia kule chini kabisa, chini kabisa kwenye mipweza pweza ile,
Wamezama mpaka chini wanawatafuta.
mpaka chini. Sasa yule dada kila nikiuliza yule dada nani, yule dada nani, nikaambiwa dada yetu mmoja sio anaitwa Eliza sio ndo nani. Nikaona kama ndo Eliza basi. Lakini awali yote mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, ukubwa wetu wa Simba Sports ndio umezilisha. Yaani ile video ya jana,
Kwa hiyo ulipata picha gani sasa baada ya kuona ile video? Yaani kitu gani ambacho kimekuja ukafikiria nini?
yani kwamba usajili uliokuwa umekwenda kufanyika,
Hapo unaitafsiri ile video.
yani usajili uliokwenda kufanyika, yani watu wameufukunyua mpaka unajua kumpata ule pweza si masiara, asikudanganye mtu.
Ndio.
Huwezi ukenda hivi kichwa kichwa, ndo lazima uvae vile vyombo maalum ndo unakwenda kile kwenye kile kina kirefu. Kwa hiyo ni usajili ambao umefanyika kwa hali ya watu ambao waliokuwa na uwezo wa hali ya juu wa kufukunyua na kutukunyuka mpaka kwenda wakauzama wakachukua vile vitu ambavyo vya adimu. Yaani kule chini kabisa unapata vile vitu adimu. Kwa hiyo wamechukua vitu adimu, wameenda kukutana na ile faili la majina ya wachezaji ambao wamesajiliwa, wamepaa nao juu
Kwa kila kibegi kina majina ya wachezaji.
ya waliosajiliwa
Yaani kumbe tayari wameshasajiliwa.
tayari. Na ili awali yote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu, ni uweledi uliotumika, kana kwamba pamoja kwamba wachezaji wamesajiliwa, lakini kwa mpaka sasa hivi hatujui nani kaja na yupi kaja. Yaani target yao kumbe nilishajua ilikuwa lazima mtu avae mdhamini mpya na jezi mpya. So ile ile jezi ya zamani alafu unakuwa yani kwa mfano umekoga alafu umevaa zile zile, umekoga umepaka mafuta alafu umevaa zile zile.
Inakuwa ileti maana.
Ukikoga unavaa kama ukoga ukipaka mafuta unavaa kidogo.
Kwa hiyo pengine kuanzia leo tunaweza tukaona vyuma vinateremshwa.
Kwa Simba Sports ratiba yetu ilivyokuwa, naona wanatuambia tuingie kwenye Simba. Ukiingia Simba hapo dakika ngapi, si unaambiwa saa ngapi na nini, ukina nini ndando, ukitia bando kitu kinaitika. Maana kina usajili kama alivyosema semaji, kama utakuwa ule moto utakaokuwa unawaka, kama sio Simba Sports basi ukae mbali na lile eneo, usije ukaungua afu ukawa majivu. Huyu ndo semaji la Kafu Ahmed Ally.
Pasi milioni, lakini tuambie imani yako kwenye usajili kwa msimu huu, wewe kama shabiki una imani gani?
Kwanza nimefarijika sana kana kwamba nikiwa kama mwanachama pamoja na shabiki wa Simba Sports, kwa mara ya kwanza tunakwenda kupiga pira singeli piano.
Pila?
Singeli piano ni mchanganyiko wa singeli na mapiano. Kwa mimi binafsi nimeitengeneza vizuri, imekuwa tunakwenda kupiga pira singeli piano. Sasa hivi na mimi naanza kujifundisha kucheza cheza ile mapiano sio na nini, singeli kucheza naweza.
Umebadilisha mfumo.
Sasa hivi nataka nichukue na ile mapiano.
Au kuna mchezaji ambaye anacheza pia, nimeshajua kule kwa Madiba.
Kule kwa ili target ya Simba Sports tunacheza klabu bingwa.
Yaani mmehamisha timu. Ndio?
Na klabu bingwa kila timu sasa hivi inajua Simba ni timu aina gani. Na ndio maana kwa kupitia mwekezaji wetu na Fadlu David Gadola Mwembamba wanafanya usajili wa wachezaji kana kwamba ile klabu bingwa tusitoke mapema. Na Mungu katujalia sisi klabu bingwa hatuanzii chekechea. Hatuanzii, ni jambo la heri.
Chekechea.
Kwa hiyo mimi kama mimi jinsi kadiri ninavyoangalia ule usajili jinsi unavyofanyika, naona kabisa klabu bingwa tunakwenda kufanya vizuri. Hilo pasi na shaka na yote. Kwa sisi wa Tanzania na Afrika Mashariki na Kati, ukanda wa COSAFA sijui wapi kuwa kote, nchi zote za karibu zinaitegemea Simba Sports ndo za kuitoa kimasomaso. Kwa hiyo na usajili uliofanyika Kwa mimi hapa mzee wa mipasi milioni nimefarijika.